Habari. Na tunaambiwa Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anne Makinda ameiomba serikali na mamlaka nyingine zinazohusika kushirikiana na wadau wa haki za binadamu kuanza mchakato wa kusukuma mabadiliko ya sheria ya ndoa ili kupanua wigo wa haki za wanawake na watoto nchini.
Akizungumza katika kongamano la kwanza la haki za wanawake nchini lililoandaliwa na mfuko wa msaada wa kisheria nchini LSF jijini Dar es Salaam, Spika Makinda amesema kwamba sheria ya ndoa ya mwaka 1971 imepitwa na wakati na inahitaji marekebisho makubwa ili kutoa haki kwa wanawake nchini.
Sheria ya ndoa ya mwaka 71 inachelewa wapi? Tumeimba we toka mimi nikiwa waziri mpaka leo. Kuna tatizo gani? Ile siliandikwa na watu tu, si waliandika watu tena? Wakati wao ule ilikuwa ile inaitwa nization, kulikuwa kitu kinaitwa nization. Kiongozi akisha kuwa amepata madaraka na atafuta na mwanamke mwingine.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa chama cha wanasheria wanawake Tanzania TAWLA Bitike Mwambipile aliomba serikali kuanzisha kitengo maalum cha kushughulikia matatizo ya ndoa na mirathi katika mifumo ya utoaji haki nchini, huku afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa msaada wa kisheria LSF Bwana Keys akielezea lengo la mfuko wa kuchochea haki na usawa kwa wanawake nchini kupitia uwekezaji, kupitia uwezeshaji wa fedha na mafunzo.
Natambua asasi zetu nyingi zinashiriki kikamilifu katika kuelimisha jamii na kuweka mkazo zaidi katika kuelimisha wanawake juu ya haki na wajibu wao wa kushiriki katika michakato inayoendelea hapa nchini, ikiwemo kupatikana kwa katiba yenye mtazamo wa kijinsia.
Through these efforts, much has been achieved at the policy level. Considerable gains have been booked in legislation, but it has proven to be challenging to substantially improve the everyday life of women who struggle in many parts of the country in deeply rooted patriarch systems with customs, traditions, discrimination, lack of access to public and political life or economic opportunities.
Katika kongamano hilo lenye kauli mbiu ya jitambue, jiamini, simamia haki yako, imefahamishwa kuwa tangu mfuko huo uanze zaidi ya wanawake 2000 wamenufaika kwa msaada wa kisheria, ikiwa ni asilimia 60 ya wanawake wote nchini. Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.